Hii saumu inapoendea itanitokea puani, maana muda uendi, alafu nami nazidi kulegea. Yaani nguvu hata za kuongea sina kabisa. Sema najikaza tu hapa naongelea puani. Da. Alafu mbaya zaidi sijapika chochote. Sasa na mimi nitaendaje, nitaenda futuru wapi? Hapa cha kufanya nikafuturu kina kizibo. Tofauti na hapo sina plani B nyingine. Da, nakwenda nyumbani ni mizuzu kabisa ni. Nitaonekana kabisa naenda kudoya futari lao. Sema kuna kitu nimefuatilia. Yaani toka nianze kujitegemea mwenyewe sijawahi kabisa kutapika. Ama kweli kweli life gumu. Ngoja nifanye fanye hapa harakati za kwenda kuoga. Niende nikakinde hata kina kizibo. Sina plani B mimi.
Wewe nawe ulikuwa unagombana nini na baba yako pale asubuhi asubuhi? Yaani mtu unajua kabisa kafunga, lakini bado unamkera. Hivi unajua kama ukimtoa mtu kwenye ibada yake unapata dhambi? Si unajua kuwa kufunga ni ibada? Nalijua hilo mama. Sikupenda kumkera baba asubuhi asubuhi. Sema ndo hivyo, amelalamikia kuhusu nguo zangu zifupi nazovaa pamoja na haya mawigi yangu. Amesema niyatupe nikatafute nguo nyingine. Na mimi ukizingatia nguo zangu zote ni fupi, sina hata nguo ya maana. Ila ukiangalia naye mwanangu unayataka. Yaani hata ikitokea kazi ya ghafla huna nguo ya heshima hata moja. Alafu ukizingatia wewe ni mtoto wa Kiislamu na baba yako unajua kabisa ni shehe tegemezi katika mtaa huu. Hivi unafikiri watu huko mtaani wanamuonaje baba yako? Hebu mheshimishe basi hata kidogo baba yako. Achana na masuala ya ujana mwanangu ya kufuata mkumbo. Mche Mola wako mwanangu, yaani pumzi yako isikuongopee hata kidogo. Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya hivyo ila mpaka nitakapoenda kununua nguo nyingine, maana kwa ndani sina nguo za stara.
Odi. Odi.
Aishe, nani tena huyo? Kwani mke wangu kuna mtu umemwalika? Maana kwa mimi hakuna yoyote nilimwalika. Nani tena wanakuja kwenye nyumba za watu? Maana ukizingatia hata tuelewi inakuwaje masuala ya futari.
Hapana mme wangu, mimi sijaalika yeyote. Kwanza nialike mtu atakula nini? Na wewe mwenyewe siku nzima umeshinda umelala tu hapa hapo nyumbani, hujatoa pesa yoyote ya matumizi. Hapa nimepika uji tu wa kunywa mwenyewe, utajua mwenyewe unaenda kula wapi.
Aishe, kwa hiyo mke wangu nataka uniambia hakuna chochote kitu zaidi ya uji. Eh?
Ulitoa hela ya matumizi hadi unaulizia chochote kitu? Kama utatoa vinyanya mshenzi vyako hivyo tuvichemshie kama nyanya sawa, tutakula. Ila kama hujatoa hela, acha kuuliza uliza ujinga.
Aishe, siku ya leo kweli mbaya kinoma. Sasa nyumbani wamepika uji na mimi mwenyewe nimeshinda nyumbani usiku mzima nimelala. Umefika muda wa kufuturu, sielewi naenda kula wapi. Na nje kuna shikaji linagonga, sijui limetokea wapi. Linachukulia maisha mepeshi mepeshi tu sheti. Ngoja niende nikalishikilize linasemaje. Nikiona limekuja kufuata futari hapa kwangu nalifukusha. Lisilete mzozo, linakuja kuleta mashozi hapa. Maisha yalivyokuwa magumu, unategemea mtu aikulishe. Wanapenda msheleleko, wanajifanya ni Waislamu kupitilisha. Kumbe ni wauni tu waliopitilisha, hakuna Muislamu wowote. Ameshinda kwenda kula kwao huko, anakuja kwangu nigongea gongea. Mimi mwenyewe sielewi, hebu ngoja nikamchane huko. Aishe we, mbona kelele kwenye nyumba za watu? Watu tunashindwa kufuturu vizuri na wake zetu. Wewe unashindwa kukaa kwenu huko kufuturu, unakuja kutusumbua watu wengine. Fanya upala kama nini? Fanya upala kama pilipili manga. Acha kusumbua watu wakiwa na futuru na wake zao. Shida nini?
Mimi hapa maamuma. Yaani ustazi chakula hujui akinyimiwi. Mimi hapa kama Muislamu mwenzio wanasema aliislamu nazifu. Muislamu amnyimi Muislamu mwenzie chakula. Yaani kama hata una kiporo cha ukoko, nipe japo nipashe utumbo. Yaani hapa sielewi kabisa. I'm confused my mind. Akili zangu zote zipo offless. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Maana nidi kufika hapa kwako kama Muislamu mwenzangu. Nimejikaza kweli. Utumbo ulikuwa unapepesuka. Yaani pa kufuturu mimi sina tofauti na hapa kwako. Nisaidie ndugu yangu. Mungu atakuja kukulipa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Unajua mimi mwenyewe nakula nini? Mimi hapa nimekaa hata sielewi nafuturu nini. Mke wangu huko nilikuwa nagombana naye amekunywa uji. Ndicho chakula alichofutulia. Na wewe kuja unaniambia eti insha Allah. Sasa sikia mwanangu. Yaani tufanye tu kama undugu, yani tuwe kama washikaji. Kuhusu futari hapa kwangu mimi sijapika kabisa, ni chakula hakuna. Kama vipi twende kwa Mzee Bakari Nondo Kibwagile tukafuturu. Ila tofauti na hapo njaa zitatuua. Au kama vipi unajua tufanyaje? Tufululize siku tatu mfululizo huku tukiwa tumefunga kama Nabii Isa.
Vipi tutatoboa mwanangu?
Yaani siku 3 mfululizo bila kufuturu. Eti kama Nabii Isa. Wewe yule mwenzio unajua ana kipawa yule. Wewe unachukulia poa tu siku 3 mfululizo. Oh, mwanaume siku 3 mfululizo anakufa. Hayo masuala ya madada. Wadada hata siku 7 wanatoboa bila kula chochote na wanapumua. Wewe unataka uniambie mimi siku 3 mwanangu, siku 3. Oh, mimi siku 3 mimi siwezi. Yaani siku 3 hiyo ni kitu kigumu kabisa hivyo. Mimi sina mafuta, yani utumbo mpana utakupa utumbo mwembamba. Yaani siwezi. Kama vipi twende kwa huyo mzee Nondo Kibwagile. Kama kuna futari tukakinde. Alafu tunavyozidi kuongea hapa, chakula kinaisha mwanangu, tuchachuke. Yaani kama vipi tuchachuke mwanangu, kisije kikaisha.
Basi sawa tutoke. Ila mwanangu kushuchua si umeshoma. Maana unashoka pika ukafika huko ukaambia utoe hata dua kidogo. Si unajua kidogo chuo umefika fika kidogo.
Mimi hapa hata mlango wa 7, mlango wa 9, mlango wa 40, mimi milango yote naijua. Kwa hiyo hata kiniambia dogo, piga mlango wa 8, mimi hapa nitashuka nitasema auzubika billahi Allahumma auzubika. Yaani yote mimi hapa mimi nitashuka. Oh, usijali mwanangu, mimi sitokuangusha hata kidogo. Sema kisahau nitapiga hata kaswida.
Aishe wewe kwani mwanangu umeshoma. Hadi mistari yote unaijua, kila milango unaijua. Basi vizuri tutoke kwa mzee Bakari Nondo Kibwagile. Tukiona kabisa kunaeleweka tunakinda, tukimaliza tunageuka.
Hodi. Hodi. Hodi.
Vipi mke wangu, kuna vijana kwani umewalika futari? Mbona naona kama kuna ugeni huko nje?
Hapana mme wangu, naanzaje kualika mtu yeyote bila kukutaarifu wewe? Mimi sijui kama kuna mgeni yeyote anayekuja hapa nyumbani. Na sijui ni wakina nani, maana sauti zinaonekana ni wa kiume kabisa. Isije ikawa mzee Ali, maana yule ni rafiki yako wa muda mrefu, anakuweza, anaweza akaja muda wote na akafuturu na akaondoka. Na si unajua kwa futari hainyimiwi. Sijui nani, lakini nahisi kabisa anaweza akawa mzee Ali.
Hapana, hawezi kuwa mzee Ali huyo. Mzee Ali leo aliniambia kuna tafrija, kuna mahali amealikwa anaelekea. Kwa hiyo kwa kuja hapa nyumbani kwangu ni ngumu. Labda ufanye kawafungulie mlango, tutafahamu ni wakina nani. Ila na imani futari umepika ni jingi, si ndivyo? Kwa hiyo hamna shaka kwenye hilo, watakula na watasaza. Kuhusu kwangu chakula hamna shida, siwezi kunyimia mtu futari hata kama simfahamu. Kikubwa tu awe Muislamu na pia awe na nidhamu hapa nyumbani kwangu. Kawafungulie mke wangu afu tutajua ni wakina nani.
Sawa mme wangu, nitafanya kama unavyohitaji.
Nyie kina nani mashehe? Mbona mimi siwafahamu? Kwa nini mnaswalia msikiti gani? Maana sura nikiziangalia naona ngeni, afu kizingatia kama wewe kijana una tatuu kabisa mkononi. Hivi kweli ni Muislamu kabisa wewe? Au ni watoto wa kiuni tu wa mtaani huko? Eh? Nyie kina nani?
Sisi hapa maamuma mzee. Mzee anasema hizi tatu. Hizi tatu ni mambo tu ya ujana. Lakini si hapa ni maamuma kabisa. Tunaswali msikiti wa kule, msikiti wa Mtolo. Na hapa mzee unavyoona tumeenda sehemu nyingi za kufuturu, ila tumeamua tuje kwako. Si unajua kuwa ni kufuturu ni ibada. Tumeamua kupata ibada kwako mzee. Mzee Bakari Nondo Kibwagile. Yaani mzee tumetoka mbali sana kuja kufuturu hapa.
Sawa, hamna shida. Mimi sikataziage mtu kwenye masuala ya chakula. Ila kwa kuwa nyinyi mnasema ni Waislamu na sio wauni, nitafahamu. Kama mmefunga au mjafunga, nitawapa tu maswali mawili matatu, mkishinda mimi nitajua kama nyinyi wauni au sio wauni.
Sisi hapa ni maamuma mzee. Yaani hapa maswali yashaanza kuwa mengi. Yaani kuna dalili hapa kweli ya kula au ndio tutalisha ukoko? Yaani kizibo mimi namjua muda wote anaweza karibu. Yaani mikazo ile mwanangu hana kabisa, anaweza kaniharibia. Anashindwa kudili na mambo yake, ataniharibia kabisa huyu mshikaji, sijui inakuwaje. Yaani dalili yote naiona kabisa ataniharibia.
We kijana unaongea peke yako. Hivi kweli wewe umefika chuo kweli wewe? Mbona muonekano wa chuo kabisa unaonekana huna?
Mi hapa chuo nimesoma kabisa. Hadi mzee alifikiaga stage kabisa. Nilikuwa nikisoma kabisa vitabu vinachanika. Yaani kwa jinsi uone nilivyokuwa nimesoma sana. Yaani nilisoma hadi nikapitiliza. Ilifikia stage hadi ustazi akanifukuza chuo kabisa, akaniambia ulipofikia inatosha.
Embo tupe Suratul Fatiha hapo.
Nanilio Suratul Fatiha. Sasa ngoja nisome. Mimfatama ma lamshadaftala bala antefatasa sa lamshasaf wasekinau wau mimshadaftala
Ubwabwa. Eti ubwabwa. Ila mzee, mimi hapa nilikuwa naimbaga sana kaswida. Qur'ani nilikuwa so mpenzi sana wa Qur'ani. Mimi hapa kaswida ndio nilikuwa napendelea sana.
Nilitaka nishangae, nyie wote humu ndani ni wauni. Nyie mmesoma chuo, mmesoma chuo gani? Na hizi zinaonekana ni tabia zenu. Mnaenda kwenye nyumba za watu mnafuturu, alafu na kufunga mnaonekana mfungi nyinyi. Sasa kama wewe umejichola mitatu mwili mzima afu wananiongopea umesoma chuo. Chuo gani ulichosoma? Hiyo uliosoma ndo Suratul Fatiha. Acha uongo kijana, unamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe chuo umesoma chuo gani? Na humu ndani hamuondoki mpaka niwapige bakola. Kama ndo tabia yenu mtaenda kujifunza mtaani. Mnatuharibia sana vijana huko mtaani. Wewe umefunga kweli wewe? Wewe unaonekana hata kufunga hujafunga wewe. Mke wangu, hebu funga mlango kwa ndani. Humu ndani hatoki mtu. Ishindilie kabisa na kufuli. Hawa si ndio tabia zao, wanajifanya wanaenda kufuturu kwenye nyumba za watu. Kufunga wafungi, wanashinda mchana wanakula miogo hapa afu wanakuja kujifanyia tu wamefunga. Wamefunga wapi? Yaani hapa lazima niwapige bakula. Kila mtu lazima nipige bakula hapa ndo aondoke. Hivi hivi aondoki mtu. Na ikiwezekana naweza kumpigia hata mzee mwenzangu aje kunisaidia ni tukunyuge kweli hapa. Yaani leo tunapiga bakula kweli kweli humu ndani aondoki mtu. Nyie mmesoma chuo kweli? Uuni tu mnaendekeza. Haya, na wewe mwenye ndevu kama roundabout ya Chalinze, umesoma chuo kweli na wewe?
Mimi hapa mzee chuo nimeshoma. Sema sijasoma sana kwa sababu kuna kipindi wazazi wangu walipata ajali ya ndege. Kwa hiyo chuo ndo ikawa bashi. Kwa hiyo sikupata kabisa wazazi wa kunilea, nikaendelea kabisa na masomo. Kwa hiyo historia yangu ya kusoma chuo ndo ilishia hapo. Na ndio maana mimi kabisa sijui kabisa hata niendelee vipi. Chuo mimi sijasoma mzee. Sema mwenzangu wakati tunakuja aliniambia kabisa yeye amesoma mshafu hadi ameumaliza. Ndio akaniambia tuje huko ikitokea issue yoyote ya kusoma atashoma. Yeye ameniambia amesoma kabisa.
Yaani nilijua tu mwanangu utanishobokea. Hivi kwa nini mwanangu Kizibo wewe unashindwa kufanya mambo yako mwenyewe? Yaani mind your business, mind your business mjomba, sitaki shobo na wewe vipi? Oje jitetee kimpango wako na mimi jitetee kimpango wangu. Sasa mwanangu unashindwa kujitetea mwenyewe kama mwanaume unakuwa mdoko. Oh, vipi mboi, kuwa na mikazo unakuwaje kama sugar mami, unakuwa kama Mwajuma. Kaza mboi, sitaki shobo na mimi, acha kunishobokea babu, mimi sikujui vipi? Acha kunishobokea mwanangu, vipi? Pambana na hali yako.
We mke wangu,
Abe mme wangu.
hebu niletee fimbo yangu hapo, ipo chini ya kitanda.
Oya Kizibo, ujue mjomba ipo serious anataka kutupiga ujue. Yaani ameagiza bakula kabisa kwa mkewe mwanangu, vipi kwani? Ule mlango uliufunga? Ule mlango ulifunga mwanangu? Yaani hapa hata dalili ya hospitali mimi siioni. Hapa ndo tutabaki kwenye misemo ya wahenga. Mgaga na upo wali wali mtamu. Leo watatulisha ukoko. Sasa mzee anaenda kuagiza bakula ipoje? Yaani mzee anaonekana mdoko. Oya Kizibo. Oh, mlango ule umefunga mwanangu au umeuacha wazi mwanangu? Niambie basi tujue tunafanyaje. Ule mlango upo wazi au?
Wewe uliniambia nifunge, mimi nimeubamisha kabisa ule mlango.
Wewe mwenye vindevu kama sharubu za kambale, hebu tusomee mlango wa kwanza.
Aishe, huyu mzee anaonekana na kibwegele. Nishamwambia kabisa mimi sijasoma chuo. Alafu bado ananiambia nimshomee mlango. Mlango upi? Mbona mimi siufahamu? Sioni maandishi popote. Oya Kitoi, huyu mjomba anakwambia wewe ushome mlango.
Oya mwanangu, nishakwambia acha kunishobokea mzee. Focus on your problem. Wanasema kila mti wake. Yaani kila kamba ndefu ya mbuzi iliwe na mbuzi wake. Mbuzi mrefu wa mti aliwe na kamba yake. Hapa sasa nachanganya madensa. Kitu kikubwa nachomaanisha mjomba, acha kunishobokea. Deal your self defense and your problem will be your problem. Don't misunderstand my problem to you. You know? Yaani sitaki kabisa uchanganye matatizo yako yakawa ni yangu. Pambana na hali yako mjomba, vipi? Acha kunishobokea mwanangu, yaani wewe kila siku nakwambia acha kunishobokea, unaleta shobo, utalambishwa ogo mtoto wa kiume. Wewe kila kitu unanichanganyia mimi kwenye mishemishe zako. Acha kunishobokea mzee, tutazinguana humu humu ndani.
God have mercy upon us.